Kama kada wa Chama cha Mapinduzi na msanii, ni kwa kiwango gani Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake 2020-25 hususan kwenu wasanii?
Kwa kiwango kikubwa tunaweza tukasema, kwa sababu katika upande wetu sisi wasanii kuna mikopo ya wasanii hapo awali haijawahi kutokea wala haijawahi kuwepo. Kwa hiyo Mother ametusaidia kutoa mikopo kwa wasanii, lakini pia vile vile umeona tumeshirikishwa vikubwa kuliko hapo kitambo. Wasanii ni wengi kuliko miaka yote, ukihesabu yaani wasanii zaidi ya hata 100 na tupo humu mare, hata pia vile vile ukiangalia kile kiwango pia ni kubwa zaidi. Ukiacha tu hivyo, mama amewatoa watu hapa, wameenda Korea, wameenda kupata exposure, kujifunza vitu hapa na pale, ambapo hao ni maartist you know. Hajawahi kutokea the president ambaye anaweza kasafiri na wasanii, jamani, twendeni madhehebu mkajifunze, hawa wenzetu wako vizuri sana, nyie muweze kupata nini kidogo uweledi zaidi.
Doki, ni mambo yapi ambayo unahisi ya kwamba hayakutekelezwa ukiwa kama
Yeah, okay. Mimi sijaona kwa sababu sili mama yuko madarakani na muda wake bado haujaisha, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda hajatekeleza.
Lakini tunapima kutoka 20 uchaguzi uliopita 2025.
Kwamba kuna miradi ambayo Dr. Magufuli aliacha ameiendeleza na kuimaliza, na kuna miradi ya kwake yeye mwenyewe, umeelewa, ameianza, mengine imeisha, mengine inaendelea, kwa sababu sijawahi kuona president yoyote katika nchi yoyote kwamba amekuta miradi amemaliza afu ameifanya ya kwake yeye alo iliyoko kwenye ilani akaimaliza yote. Hamnaga kitu kama hicho. Kwa experience ambayo mimi nafahamu ni kwamba atayafanya haya kwa kipindi chake, na kuna mingine ataiacha, yule mwingine atakayekuja ataanzia pale, wanapokezana hivyo. Hakunaga mtu amemaliza miradi yote ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata Roma mare haijajengwa siku moja.